Baba, na bahati.
Wacha.
Baba na bahati. Nimepata pisi hiyo babangu. Yaani ile nakwambia ile kitonga mteremko slope, unajua?
Mseleleko.
Mtoto ananielewa mwanangu, mtoto kwanza kaumbika.
Wacha.
Yesu Yesu. Yaani mtoto kaumbika, yaani kwamba mtoto kaumbika, yaani kama malaika, yaani nikitaka kula napata. Au sio bwana? Nikitaka hela afegi. Pakti nzima uambiwe sana pesa.
Sasa sikia, hapo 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 kwenye masuala ya kula. Ina maana kwenye kupika yuko vizuri, yuko vizuri kabisa.
Babangu sasa hivi unakwambia sasa hivi tukienda pale. Sasa hivi dongo tayari, sisi tutakuwa pika na mandondo, sisi tutakuwa amepika na dagaa. Anapika ujue.
Yaani katika mambo ulionifurahisha mimi, yaani hapa kwenye mambo ya kula amepika dongo dongo.
Dongo.
Yaani hapa na njaa baba, na njaa wewe.
Kiza kwa kitu kimoja. Mguu wako mguu wangu.
Mguu wako mguu kula. Twende baba tukapike.
Mama bwana, sisi hatuna usemi wowote, sawa eh?
Mhm.
Ukiangalia kwanza hii nyumba marehemu baba ndio alikuachia hapa, si ndio eh?
Ndio.
Sasa kama wewe umeamua kupata mtu wako ukaishi naye hapa, maana hili jumba lote kuishi peke yako sio mchezo, utakuwa umefanya jambo la maana.
Mm. Kweli kabisa.
Au unasemaje?
Sawa.
Ni kweli unachosema, sababu kama mwenyewe ameamua asikae peke yake apate mwenzie, sisi nani hata tumpinge?
Mm. Si nani tu mama ndo kashasema. Maana mama akiongea kaongea ujue.
Mm.
Mama akizungumza amezungumza. Sisi mama bwana, sisi tuko razi. Na uzuri wake kwamba sisi watoto wako tuko vizuri. Mimi hapa na nyumba zangu na nyumba kibao tu.
Mm.
Huyu hapa unavyomuona mdogo wangu naye yuko vizuri, ana nyumba yake, ana mipango yake, ana biashara zake.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo sisi kwa upande wetu hatuna tabu, kikubwa tu tumuone huyo mtu na mpaka tumefika hapa wote wawili, mimi na huyu tunataka tumuone huyo baba yetu. Au namba nani? Baba yetu, baba
Sawa.
Tumuone ba mdogo.
mdogo, tumuone baba mdogo huyo anayekusumbua sumbua mama yetu.
Mtamuona tu wanangu. Kabisa ndugu wangu, mtamuona tu. Ndio wanangu, mimi nimeona afadhali niwape taarifa niwaambie na nyinyi mjue.
Ndo kikubwa sisi hapa tunasubiria tu ngoma ije hapa tumuone bwana. Huyu ndo baba yetu basi.
Ba mdogo.
Basi
Baba mdogo.
Muone ba mdogo.
basi hamna shida.
So mchezo.
Mhm.
Salama, karibu.
Salama. Karibuni.
Mama, hawa ndo wageni wetu?
Ndio wageni wetu. Karibuni, karibuni.
Okay.
Bibi, shikamo.
Marahaba, karibuni.
Asante.
Karibuni.
Mama, ni huyu au huyu?
Ni huyu.
Ni huyu.
Ehe.
Baba. Karibu.
Asante mwana.
Bwana ndugu yangu, kama nilivyokuambia, nimepata mwanamke mwenye uwezo wake binafsi wa kifedha. Na huu mjengo kama unavyouona huu hapa, hapa ndo kwake.
Ha?
Hapa ndo ameniambia mimi nije kukaa, ndo niishi hapa hapa.
Aha.
Kwa hiyo ndugu yangu, yale masuala ya kugombana na baba mwenye nyumba sio kuhusu hela ya maji, hela ya umeme na wale watu wataka, sitaki kabisa. Yaani nataka niachane na hizo mambo kabisa. Na kule tulipopanga kule, ndugu yangu, kama kuna uwezekano vile vitu unaweza ukanipoza kidogo kidogo nikakuachia kabisa.
Hilo mwanangu sijali hilo. Hilo tutalimaliza huko, tutalimaliza.
Yaani nikakuachia kabisa kabisa, yani sitaki shida, kwa sababu nimekutana na familia ambayo ina uwezo binafsi kama unavyomwona huyu bro hapa. Huyu brother amesimamia atanitafutia kazi.
Ah, vizuri sana kaka.
Atanitafutia kazi na vile virungu vyako kwa napiga hapa buku mbili. Raundi hii mimi nakupa 10. Hela ipo. Hela ipo. Hela ipo.
Aha.
Kwa mwanangu ndio hivyo, ondoa wasiwasi kabisa, hapa ndo nimefika.
Sawa sawa. Dada, nadhani ni shida.
Huwa mdomo unajikanyaga kanyaga.
Si unajua si wa shambani. Karibu sana shemeji. Mimi nadhani hapo umefika.
Baba, So yule huyu hapa.
au unasemaje?
Baby. You love me?
I love you too.
Sasa mbona kazimia tena? Yes bana, mambo vipi? Wananiita Afan Jamal aka Sharukaniwavingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukaniwavingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa Sharukaniwavingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapo click kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo, mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukaniwavingunguti.